Sema mpaka nivikwe uweza, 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 uweza utokao juu. Uweza utokao juu. Kuna uweza wa chini, lakini nazungumzia uweza utokao juu. Uweza utokao chini ni wa shetani. Uweza utokao chini ni wa wachawi. Uweza utokao chini ni wa mapepo na majini. Uko uweza utokao juu. Katabo sambo, uweza utokao juu. Aikori ya baba, natangaza uweza utokao juu. Ikambasheke imela. Unatakiwa kuvikwa, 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 unatakiwa kuvikwa uweza kitabashambo. Watazimisha ndoto zako. Nitawapa maandiko baadaye. Nataka tuvikwe uweza. Nikwambie kitu. Yule mtu mmoja wa ajabu mwenye upako wa pekee si mwingine ni Samson. Yule mwenye upako wa pekee si mwingine Samson. Ufuatilie sana, ufanye utafiti. Ule upako na nguvu za Samson hazikutokana na kitu kingine, zilitokana na Roho Mtakatifu. Na mistari ninayo. Samsoni hakuwa na nguvu bila Roho Mtakatifu kumjilia. Samsoni hakupasua simba bila Roho Mtakatifu kumjilia. Ni mpaka alipomjilia tena kwa nguvu ndipo alimwendea simba. Hakumwendea simba wakati Roho Mtakatifu hajamjilia. Mpaka alipokuja Roho Mtakatifu tena, Biblia inasema akamjilia kwa nguvu. Roho Mtakatifu akamjilia Samsoni kwa nguvu. Isome hiyo kidogo. Hebu tusome hiyo. Waamuzi. Waamuzi sura ile ya 14 mstari wa 5 hadi wa 6. Waamuzi hiyo hiyo tena 14 mstari wa 19 hapo. Mlango wa mstari mmoja wa 8. Na hiyo msiondoke Yerusalemu mpaka mviko uweza. Ni Luka 24 mstari ule wa 49. Aniandikia Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 6. Hapo mahali ni muhimu sana, lazima tutasoma. Ikata moshakali ya baba. Twende.
Waamuzi 14:5. Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakatelemkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna. Na tazama mwana simba
Taratibu, sitaki usome kama jana. Hii ni habari nyingine leo.
Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakatelemkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna. Na tazama mwana simba akamngurumia, roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akam. Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakatelemkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna. Na tazama mwana simba akamngurumia, roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake.
Tosha kora makata bongo. Sio kama kuna mtu anawasikiliza vizuri pale. Mwisho Mtakatifu. Mkaribisheni Roho Mtakatifu. Siku moja Samson na wazazi wake wakawa wanaelekea sehemu. Wakati wanaenda huko, wanasafiri, Kijana huyu Samsoni akachepuka kidogo, akaingia polini huko mashambani. Sasa sijui alikuwa anakojoa anatafuta kitu gani, anajua mwenyewe. Alipoingia kule ndani, simba akamtokea akiwa peke yake. Nani yuko tayari kunisikiliza? Na kama uko tayari kunisikiliza, unitazame. Hata kama unaona macho yangu haya yanakuchoma wewe, yavumilie hivyo. Simba kamungurumia. Kamungurumia Samson. Yuko peke yake. Kijana akatulia. Kijana akamkazia macho simba. Baba hayupo, mama hayupo, mjomba hayupo, shangazi hayupo, rafiki yake hayupo, mtu yeyote hayupo, yuko peke yake. Kuna muda utakuwa peke yako. Simba ananguruma, anataka amlawie Samson. Samson akawa anatulia na alijua msaada wake ni Roho Mtakatifu siku zote, akawa anamsubiri aje haraka. Hakumwendea simba bila kujiliwa na Roho Mtakatifu. Hakufanya hivyo, utakufa. Unawaendea wachawi bila msaada wa Roho Mtakatifu, unakufa. Kutamasheke the light. Samsoni akawa anamsubiri Roho Mtakatifu kwa hamu. Biblia inaniambia Roho Mtakatifu akamjilia kwa nguvu. Roho Mtakatifu akamjilia kwa nguvu. Roho Mtakatifu akamjilia kwa nguvu. Kwa nini asije kwa kunyatia? Katabu sambo the light. Kwa nini alikuja kwa nguvu? Matendo 1:8 sasa. Kwa nini mnahangaika hiyo mistari nimewapa ili ufungue ibaki wazi Biblia yako?
Lakini mtapokea nguvu akisha kuwashukia juu yenu Roho Mtakatifu.
Rudi tena wote wawili.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuwashukia juu yenu Roho.
Rudia tena wote wawili.
Lakini mtapokea nguvu akiwashukia juu yenu Roho Mtakatifu.
Tena haraka.
Lakini mtapokea nguvu akisha
Kuta mashaka. Biblia inasema Roho Mtakatifu akimjia akamjilia kwa nguvu. Na Yesu akasema lakini mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Mtapokea nguvu pale tu mtakaposhukiwa na Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu wewe ni dhaifu, hata uwe na nyama nyingi mwilini, bila Roho Mtakatifu wewe ni cha mtoto. Lakini utapokea nguvu akisha kukujilia juu yako Roho Mtakatifu. Utapokea nguvu, utapokea nguvu akisha kukujilia juu yako Roho Mtakatifu. Samsoni alipokea nguvu baada ya kujiliwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akaja kwa nguvu, akaja na nguvu, akaja.
Vidole vya Samsoni vilikuwa kama visu. Simba meno yake hayakufanya kazi. Ilikuwa ni msaada wa Roho Mtakatifu. Ilikuwa ni msaada wa Roho Mtakatifu. Jana ulikuwa unasikia shuhuda ya Pastor Elia kwamba lilikuwa jitu kubwa, lakini nilipambana nalo nikaliweza. Si kwa nguvu zetu, ni msaada wa Roho Mtakatifu. Ni msaada wa Roho Mtakatifu. Ni msaada wa Roho Mtakatifu. Na Mungu anachokifanya, analileta hilo jitu refu kama lilivyo, ili baadaye usione ni wewe, ni Roho amekusaidia. Kwa Mungu hawezi kuleta kale kachawi au lile lichawi kaje kama katoto, analeta jinsi lilivyo, alafu wewe unaonekana wa kawaida, alafu nguvu inashuka kwako, unakamata jitu kubwa, unalinyenyua, unalitupa chini, alafu unaanza kulipasua na mikono. Biblia Takatifu inasema huyu Samsoni hakushika kitu mikononi, hakushika kitu chochote isipokuwa alisaidiwa na Roho Mtakatifu. Unaweza kusaidiwa na Roho Mtakatifu katika shida zako, katika matatizo yako. Yuko msaidizi. Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Mwanaume na mwanamke, unahitaji msaidizi. Hata wewe unavaa suruali. Samsoni alikuwa mvaa suruali, lakini hakuweza vita bila Roho Mtakatifu. Unahitaji msaidizi, unahitaji msaidizi, unahitaji msaidizi, unahitaji msaidizi. Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu ni msaidizi. Luka 24 mstari wa 49.
Nanyi ninyi mashahidi wa mambo.
Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uweza utokao juu.
Lakini mkitaka mpate ile ahadi, hebu kaeni hapo mkao wa kusubiri, ukitarajia kumpokea Roho Mtakatifu. Hapo ulipokaa subiri, anza kusubiri, na atakujilia sio muda, atakujilia sio muda. Yesu akawaambia wanafunzi wake anapoenda mbinguni, na waletea ahadi ya Baba. Roho Mtakatifu tumeahidiwa, tulishaahidiwa. Nataka niwaambie nyinyi, kama Mungu ametupiga marufuku kwenda kutaka misaada kwa waganga wa kienyeji na nini, yeye anatupatia msaada ambaye ni Roho Mtakatifu. Hatuhitajiki kuchanjia, hatuhitajiki kwenda kupiga hodi kwa waganga kienyeji, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio kiboko ya waganga na wachawi. Akasema msiondoke Yerusalemu, msubirieni Roho Mtakatifu mpaka mvikwe weza, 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 weza. Wengine wanavikwa hirizi, sisi tunavikwa uweza, uweza. Wengine wanavikwa manyanga, sisi tunavikwa uweza kutoka juu, uweza wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni zaidi ya vipembe na vizimba, ni zaidi ya waganga wa kienyeji. Wengine watamaliza soli za viatu kwenda kwa waganga wa kienyeji wakatafute msaada huko. Wewe taka msaada kwa Roho Mtakatifu. Ujazo, ujazo. Mimi Roho Mtakatifu amenisaidia kwa mambo mengi. Wachawi wanafeli kabisa kuniroga, shetani anafeli kabisa kunichezea, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko hapa. Napenda kujazwa siku zote, napenda kujazwa siku zote. Acha ulokole wa kulizika na nguvu ya jana. Kama tunajazwa, sisi kumwambia nijaze, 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 nijaze.
Unaitwa kujazwa na kufurika. Ujazwe na kufurika. Unajaza Roho Mtakatifu mpaka hawa anamwagika. Sababu hiyo Roho Mtakatifu kama maji. Unajaa mpaka anaenea mwilini, mpaka aenee kwenye nguo zako. Wakikata nguo yako kwenye kwapa wakadogi, wanalipuka na moto. Ujazwe mpaka enee kwenye nguo zako. Nikwambie, niendelee. Hata yule Sauli mtoto wa Kishi alikuwa anatafuta punda za babake. Samueli alimwambia, punda wa baba yako ni kitu kidogo tu kuwapata, wala haitasumbua, lakini kuna kitu kimekuleta hapa, ila wewe hujajua. Zile punda kupotea, Mungu alitaka ufike hapa, kwa sababu hakuna ambaye angekufikisha hapa, kwa sababu watu wasingekuamini. Zilipotea, lakini kulikuwa kusudi la Mungu ndani ya hilo tatizo la kupotea punda. Punda za babako zimepotea ili ufike hapa. Samueli alikuwa na kijana rafiki yake wakati wanatafuta punda za baba yake. Walipotafuta sana zile punda zilikuwa zimepotea, baadaye wakazikosa. Sauli akamwambia rafiki yake, njoo turudi nyumbani, baba hata waza tena punda atatuwaza sisi. Rafiki yake akasema, wewe, kwenye mji huu hakuna mtumishi wa Mungu, sio hakuna mganga kienyeji hapa. Kwenye mji huu hakuna mtumishi wa Mungu, tukaulize hili jambo kwake. Ndio maana Biblia inasema kwamba hapo zamani watu walipopata matatizo wakasema twende tukaulize kwa Mungu, na walikuwa wanakwenda kuuliza kwa mtumishi, huko ndiko Mungu anapatikana. Basi wakati ule rafiki yake Sauli anasema tutafute mtumishi wa Mungu, ikafahamika kwamba yuko mtumishi wa Mungu anaitwa Samueli. Yule rafiki yake Sauli akasema twende. Sauli akasema mimi naogopa kwenda kwa mtumishi wa Mungu mikono mitupu. Naogopa maandiko. Tutaendaje mikono mitupu kwa mtumishi wa Mungu? Watu wenye akili na busara. Sema mimi naogopa. Rafiki yake akasema nina shekeli hapa ya kwangu, tutampatia hiyo tumsalimie. Sio kwamba unamhonga, ni heshima kwa baba. Akasema ninayo kwangu rafiki yangu, tutampa mtumishi wa Mungu. Wakaanza safari. Wanafika sehemu, wanamuuliza mtu, wanasema bwana, tuonyeshe nyumba ya muonaji ni wapi? Kumbe wanayemuuliza ndio mtumishi mwenyewe. Si walikuwa wanaangalia maumbile kwamba labda ni jitu sana nene. Samueli akasema mimi ndio muonaji. Akasema mtakaa hapa kwangu na mtalala hapa na mtakula na mimi hapa, afu kesho nitawaambia mambo yenu. Wakakaa pale, wakalala pale. Samueli akamwita Sauli, njoo tule wote hapa. Kijana mdogo wa kawaida akamwita njoo. Baadaye Mungu akamwambia Samueli, huyo ndio nataka apakwe mafuta awe mfalme, lakini unapoongea naye asisikilize mwenzake, asije akaenda kuvujisha maneno haya. Hii ni siri. Mwite pembeni. Samueli akamwita Sauli pembeni. Sauli njoo.
Mimi nataka nikwambie jambo la msingi. Watoto wa manabii watakwambia huko mbele. Mimi njoo nikwambie jambo. Akasema piga magoti hapo, akapiga magoti. Sasa kuanzia leo wewe Mungu amekufanya kuwa mfalme. Kachukua chupa ya mafuta akaanza kuimimina. Jamaa yule amefichwa, haoni kinachoendelea. Baadaye maneno haya nataka kusema yazingatie. Anasema utaondoka hapa kwangu, ukitoka hapa akamcholea ramani, utapita pale pale na kwa Wafilisti na karibu na kaburi la Raheli pale, utapita pale. Ilikuwa njia tu anamcholea, sio kwamba alikuwa na shida na kaburi la Raheli. Utapita pale, utapita pale, mbele kidogo utakutana na watoto wa manabii wameshika vinanda, wanasifu, wanamtukuza Mungu, wanaimba, wanamtukuza Mungu, na mkate watakupa. Wakati hawa wanasifu na kumtukuza Mungu, usikae mbali nao, ukawaangaliage vizuri. Watakuwa wanasifu wanamtukuza Mungu, alafu wataanza kutabiri. Wakati na wewe unaendelea kuwasikiliza, Roho wa Mungu atatoka kwao, atakuingia. Akikuingia atakugeuza uwe mtu mwingine. Eti utageuzwa kwa mtu mwingine, nawe utageuzwa, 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 geuzwa, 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 geuzwa kuwa mtu mwingine. Tusome hapo pa kugeuzwa. Samueli wa kwanza 10:1-6.
Ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, je, Bwana hakukutia mafuta hiki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao? Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benyamini huko Selsa. Nao atakwambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana. Na tazama, baba yako ameacha kufikiri habari za punda, anafikiri habari zenu akisema, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu? Kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwa mwaloni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana nawe wanaokwea kumwendea Mungu huko Betheli.
Wanaokwenda kumwendea Mungu huko Utakutana nao.
Betheli.
Fuata maelekezo. Twende taratibu dada.
Mmoja anachukua wanambuzi watatu, na mwingine anachukua mikate mitatu, na mwingine anachukua kiriba cha divai. Nao watakusalimu na kukupa mikate miwili, nawe utaipokea mikononi mwao. Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Wata wasaka ya Rombo. I believe Semeka. Tukatabosambo. Nawe utageuzwa uwe mtu mwingine asiyeonewa. Utageuzwa. Yule aliyekuwa anaonewa jana hautaonewa tena, maana umegeuzwa. Utageuzwa, utageuzwa, utageuzwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye aliye Nguvu inashuka hapa. Roho Mtakatifu anashuka hapa. Wangapi wako tayari kumpokea Roho Mtakatifu? Wangapi wako tayari kupokea nguvu ya Mungu? Ukatabasamu. Tamani kugeuzwa. Ugeuzwe tena na tena. Ugeuzwe tena na tena. Ugeuzwe tena na tena. Ugeuzwe tena na tena. Acha kuwaza kitu kingine. Tamani kugeuzwa. Wakati fulani unachezewa kitandani kwako. Sasa ukigeuzwa hapo wasiende kukuchezea. Sasa ukigeuzwa hapa hakuna kukuchezea. Ukigeuzwa hapo unaenda kuwapiga wote waliokuwa wanakuchezea. Roho Mtakatifu akugeuze. Roho Mtakatifu akugeuze. Akufanye kwa mtu mwingine shujaa. Akufanye kwa mtu mwingine shujaa. Akufanye kwa mtu mwingine. Tunataka kugeuzwa na Roho Mtakatifu. Asubuhi ya kugeuzwa na Roho Mtakatifu ni Jumapili tukufu ya kugeuzwa na Roho Mtakatifu. Ni siku ya kwanza ya juma tukufu ya kugeuzwa na Roho Mtakatifu. Ni siku ambayo hata kina Petro alipokea Roho Mtakatifu siku kama ya leo. Ilikuwa siku ya kwanza ya juma. Ilikuwa siku ya Bwana. Ni siku ya kugeuzwa. Ni siku ya kupokea uwezo utokao juu. Ni siku ya kupokea Roho Mtakatifu. Roho wa Baba, Roho wa uzima. Roho wa Yesu aliyemsaidia Samsoni hata kung'oa zile geti za Wafilisti, alitumiwa na Roho Mtakatifu hata kuwapiga Wafilisti. Samsoni alisaidiwa na Roho Mtakatifu. Alisaidiwa na Roho Mtakatifu. Wakristo sisi msaada wetu ni Roho Mtakatifu. Walokole wenzangu, sisi msaada wetu ni Roho Mtakatifu. Hatuna dawa nyingine ya kukupatia uwe salama isipokuwa Roho Mtakatifu. Hakuna dawa nyingine ya kuwapatia Wakristo isipokuwa wapokee Roho Mtakatifu, isipokuwa wapokee Roho wa Baba, isipokuwa wapokee Roho wa Kristo, isipokuwa wapokee Roho wa Bwana Yesu, isipokuwa wapokee Roho Mtakatifu, Roho wa uzima. Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Unajua Roho ana nguvu. Maandiko yanasema ndiye aliyemfufua Yesu siku ya tatu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana nguvu. Roho Mtakatifu. Yesu alisema atakaa ndani yetu. Na atakaa ndani yetu milele. Atakaa ndani yetu milele. Wapagani wataenda kwa waganga kienyeji watafute ilizi na vizinga, vitachoka, vitaoza. Vina expire. Roho Mtakatifu hawajawahi ku expire. Roho Mtakatifu hajawahi ku expire. Roho Mtakatifu hajawahi ku expire. Watatafuta matunguli na matunguli yatachoka, lakini Roho Mtakatifu hajawahi kuchoka. Yesu anasema mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Siku moja Petro wakiwa wamekaa Yerusalemu, hiyo itasoma kwa muda wako, sura ya pili Matendo ya Mitume, kwanza na mstari wake wa kwanza. Sikiliza kwa makini, acha kushangaa, kaa mkao wa kupokea. Kuna nguvu itashuka hapo wewe mwenyewe, kuna nguvu itakusisimua hapo, inashuka kuanzia kichwani mpaka inaingia ndani yako na itakamata mwili wako wote. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Wakati fulani umeimba Mungu nifinyange upendavyo, ndio anataka kukufinyanga. Acha kufikiri vitu vingine, akufanya anavyotaka yeye, akuivisha anavyotaka yeye, akupike anavyotaka yeye. Ni Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu, ni uweza utokao juu, ni uweza utokao juu. Wakati Yesu alipowaambia msiondoke Yerusalemu mpaka mvikwe uweza unaotoka mbinguni, walitii wakakaa pale, walitii wakatulia pale. Ndio maana mimi nakuandaa namna ya kupokea. Hupaswi kuwaza kitu chochote, usiwaze makosa yako. Yeye ndiye atakayekusaidia ushinde dhambi. Ni nguvu mpya. Roho Mtakatifu ni nguvu mpya. Roho Mtakatifu ni nguvu mpya. Biblia inasema Mimi na wewe tunamhitaji Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu atatuonea. Bila Roho Mtakatifu atatuonea. Roho Mtakatifu ndio kila kitu. Hata kwenye kesi zinazokuzunguka kwenye maisha yako. Aliwaambia hata wale mitume, mkipelekwa mabarazani msijiulize ulize mtasema nini. Roho Mtakatifu atawapa hekima ambayo hakuna mtu ataweza kuishinda. Roho Mtakatifu ni msaidizi. Atakusaidia kwa mambo yote yaliyo nje ya uwezo wako. Unaweza kuinua mikono yako sasa. Roho Mtakatifu, kabla sijaanza kuhubiri. Nimemuita Roho Mtakatifu kabla sijaanza kuhubiri. Roho Baba, Roho Yesu, Roho uzima, Roho Mtakatifu, uliyemfufua Emanueli, uliyemfufua Lazaro, rekoroboka repoposambo yandabasuka rembora rikorobosaina. Tumefungua mioyo yetu, tumefungua vinywa vyetu, tujaze Roho Mtakatifu, tujaze Roho Baba, tujaze Roho Yesu. Rikobokotobosele yapoposambo riambasekenemachua aibiyushenekoya ikamamamamashe rimbombomochwadodela rikandaboseke. Mpigie Bwana Yesu makofi namna hii. Utabosekele bamba. Ukikosa cha kuomba sema asante Yesu. Rikoseke na mamachua rapasheke rapokota mama imamamamamamama. Paza sauti, paza sauti, paza sauti. Pokea, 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 pokea,